Ya Christmas. Hii wiki ni wiki ambayo tumekuwa na Christmas na imemalizika, tulifanya Christmas siku ya Ijumaa na leo Jumapili ambayo ni ya mwisho ya mwaka 2020. Jumapili ijayo tutakuwa kwenye mwaka mpya wa 2021. Kama nilivyo na masomo yangu hapo, nimeandika Christmas ni ujio wa mfalme duniani. Lakini cha ajabu ni kwamba mfalme anakuja duniani, lakini watu hawana habari. Mfalme anazaliwa, lakini watu wakati ule hawakuwa na habari. Na katika ujumbe wangu wa leo huu nimeunganisha kuzaliwa kwa Yesu na uamsho, kama nilivyosema katika semina ambayo nilikuwa nikifundisha, na kama nilivyosema pia wakati wa kipindi cha English Service, ni kwamba 2021 ni mwaka wa uamsho kwetu. Baada ya asubuhi nilisema kitu kimoja muhimu sana. Nikasema kwamba nilikuwa nikimalizia, hauwezi kuiamsha au kuipa uvuvio au kuipa uamsho maiti. You cannot revive the corpse. Huwezi maiti kuzipatia uzima. Uamsho unakuja kwa walio hai kiroho. Wamelala watainuka. Na ndio maana Yesu alipokwenda kwenye nyumba ya kijana yule au binti alikuwa amefariki, wakati ambapo alienda kuwaona watu wanalia, aliwaambia msilie, amelala. Na hata wakati ambapo aliambiwa Yesu kwamba Lazaro ni mgonjwa sana, walipompelekea taarifa hakwenda mara moja, ilipita siku tatu ya nne akaondoka. Anawaambia wanafunzi wake kwamba tunakwenda kumwona Lazaro amelala. Alipoambia amelala, hawakumuelewa. Wakamwambia kama amelala ataamka. Kwani nani ambaye analala siku nzima? Kama amelala ataamka. Yesu akaona kwamba hao watu hawaelewi hii language, hii lugha hawaelewi vizuri. Ndipo akawatolea kwamba amekufa kwa lugha ya kitaalamu. Kwa hata uamsho, tunawaamsha watu ambao wamelala, lakini kama umekufa kiroho, uamsho haukuhusu, kwa sababu hutatusikia wala hautaamka. Sijawahi kuona mtu naenda kuombea uamsho kama mtu amekufa. Labda wale ambao wa zamani walikuwa wanaomba mtu ameshakufa au kwamba amke kwa nguvu, alafu Mungu hajamwambia mfue. Tunafufua waliolala. Waliolala ndio tunaamsha. Hata uamsho unaingia kwa watu ambao wamelala au wamezimia. Lazima inuke. Maana leo hii watu wengi wamelala kiroho. Wamelala, hao ndio tunataka waamke. Na ukiamka utaleta wengine wako huko nje ambao wamelala watakuja. Na ndio maana ukienda kuhubiri au kushuhudia kule nje, wale ambao wamekufa hawawezi kuinuka kwa haraka. Lakini wale ambao kuna uhai wa Kristo ndani yao, ukiwapelekea Injili lazima watainuka. Kwa hiyo lazima uwe uliye hai, na ukiwa hai, uamsho ukija na ukuta uko hai, unazidi kuwa na nguvu zaidi, unazidi kuwa na mamlaka zaidi, unazidi kusonga mbele zaidi. Na kama umelala, ni wakati wa kuamka. Mahali pengine tuambie Biblia, wakati umeendelea sana, mchana umekaribia. Wakati mwingine tuambie kwamba tuondoke kwenye usingizi wetu, tuamke na Kristo atuangaze. Bwana asifiwe sana. Sasa Isaya, Yesu alikuwa tofauti na watu wengine wote duniani kwa sababu alikuwa ni Mungu. Alitabiriwa miaka mingi nyuma. Ukiangalia Isaya anatabiri kuzaliwa kwa Yesu. Anasema kwa maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, na ataitwa jina lake Mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba milele, Mfalme wa amani. Isaya 9 mstari wa 6. Wapendwa, hatukupewa mtoto wa kiume, tumepewa mtoto mwanamume. Mtu akipata mtoto wa kiume, watu wauliza umepata mtoto gani? Anasema nimepata mtoto wa kiume. Sijawahi kusikia kwamba kusema nimepata mtoto mwanamume. Ah, wa kiume. Kwa hiyo Yesu hakuwa tu mtoto wa kiume, alikuwa mwanamume. Akiwa na uwezo kamili, akiwa na nguvu kamili, akiwa na uwezesho kamili, na akiwa ni mwana wa Mungu aliyeingia kwa mwanadamu akazaliwa. Fikiria unyenyekevu wa kiasi gani huo, kuja kuvaa huu mwili alafu aweze kuzaliwa kama mwanadamu. Na yeye ndiye mshauri wa ajabu. Tunapopeleka uamsho, tutawapelekea watu mshauri wa ajabu. Anaweza kuwashauri watu kutoka katika shida zao, anaweza kuwashauri watu kuacha maovu yao, anaweza kuwashauri watu waache njia zao mbaya, wakashauri watu wabadilike, kuwashauri watu wageuke. Alafu ni Mungu mwenye nguvu. Tunapopata hapa, kuna mambo manne hapa ambayo huyu Yesu anafanya. Kama tunataka uamsho uende, huyu Yesu alizaliwa huyu, kwanza tumpeleke tukijua kwamba yeye ni mshauri wa ajabu. Na kwa kuwa ni mshauri wa ajabu, tunapopelekea watu wakimpokea, atakuwa mshauri wa ajabu kwao. Na kwa kuwa yeye ni Mungu mwenye nguvu, kama ni magonjwa atapona, kama ni udhaifu utaondoka, maana tutampeleka ni Mungu mwenye nguvu. Alafu anasema Baba wa milele, yeye ni Baba yetu wa milele. Alafu anasema mfalme wa amani. Ulimwengu hauna amani. Unapokuwa na amani, ukiwa ulimwengu hauna amani, tunamhitaji Bwana wa amani. Tunahitaji Bwana wa amani katika ndoa zetu. Tunahitaji Bwana wa amani katika maisha yetu ya kila siku. Yeye ni Bwana wa amani. Hiyo ni Isaya 9 mstari wa 6. Lakini Mathayo anasema, tazama bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamuita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Haleluya. Hilo jina lina nguvu sana. Hiyo ni Mathayo 1 mstari 25, anazungumza hivi. Ni mpango wa Mungu kamili wa kuhuisha na kurudisha uhusiano wake na mwanadamu aliyemuumba. Mpango huo huitwa Emmanuel. Kama ingekuwa ni leo tungeita operation, ingeitwa kwamba Operation Emmanuel, yaani wakati wa Mungu kuturejesha kwake kupitia kwa Yesu Kristo. Na kwa sababu Emmanuel jina lile limetafsiriwa Mungu pamoja nasi. Yaani Mungu akaona kwamba kuja tu kama Mungu hakuna ambaye angempokea. Lakini alipokuja akiwa ni Emmanuel, maana yake Mungu pamoja na wanadamu, akachukua mwili, tuwe karibu naye, tuwasiliane naye, tutembee naye, na akawa kama tulivyo wanyonge, na akawa kama mnyonge vile vile, lakini Mungu mwenye nguvu. Ni namna gani Yesu alijishusha sana. Wakati nikifikiria hapa anaposema Emmanuel, Mungu pamoja na wanadamu, nikafikiria kwamba inakuwaje leo hii hata unawakuta watumishi wa Mungu wengi wanajitenga, wanakuwa pembeni wao wenyewe peke yao, wanajiita ni watu wakubwa wa Mungu, hakuna wa kuwafikia, hakuna wa kuongea nao, hawezi kumfikia huyo, lazima kutana wadogo wadogo kule. Yaani inatisha sana. Yaani kuna watu wamebeba utukufu kuliko hata Mungu amebeba utukufu. Kuna watu wamebeba ukuu kuliko hata Mungu amebeba alivyo mkuu. Yeye alishuka sana. Alishuka sana. Alishuka sana. Akachukua mwili wa mwanadamu ili awe kama sisi, japokuwa ni Mungu. 100 kwa 100 alikuwa Mungu, 100 kwa 100 akawa mwanadamu. Aliamua kufanya hivyo. Hakuwa 50 Mungu, 50 mwanadamu. No. Alipokuwa kama binadamu alikuwa 100 kwa 100. Alikuwa Mungu akawa 100 kwa 100. Wakati ambapo alipokuwa anatembea na wanafunzi wake, anavuka bahari katika kile chombo, akiwa kama mwanadamu alichoka na akalala. Sasa upepo ulipokuja uliwasumbua sana wanafunzi, wakajitahidi kwa nguvu zao zote, lakini waliposhindwa wakasema hapana, mwamsheni. Tena walipomwamsha hawakuamsha kwa adabu, ila wakamwamsha akaamka. Alipoinuka akatumia nguvu za kimungu, akatuliza upepo, akanyamaza kimya na akavuka mpaka ng'ambo. Kuna wakati ambao aliwaambia pia, vukeni, tuvuke mpaka ng'ambo. Wao wakaenda, yeye akaenda kuomba.
Walipokuwa wameondoka akivuka, Yesu pale alipokuwa naomba, Baba akamwambia, kumbuka kwamba Mungu anasema nasi kwenye maombi. Anasema nasi tunapokuwa na muda wa kumtafuta Mungu. Lakini kama hatuna muda wa kuomba, tuko busy na mambo yetu, tuko busy na kazi zetu, nakwambia hautaona mkono wa Mungu wala hautaona uwezo wa Bwana, na siku zote tutabakia nyuma. Alipokuwa akiomba pale, baba yake akamwambia, wanafunzi wako wanatabika mbele kule baharini. Adui ameona wako peke yao. Adui aliona kwamba sasa wamebaki wenyewe. Siku ile alikuwemo pamoja na Yesu, leo wako peke yao, leo anawazamisha baharini. Walikuwa wanahangaika sana. Kumbuka kina Petro walikuwa na wavuvi, wataalamu wa bahari, lakini wa shida. Kile kimbunga kilichotokea pale pale kilikuwa kikubwa sana. Lakini Yesu kutambua hilo, walishangaa Yesu jinsi alivyoruka na jinsi alivyofika baharini. Alitumia 100% nguvu za Mungu na akafika akasimama kwenye maji, anatembea juu ya maji. Wakamwona wakapiga kelele wakidhania kwamba ni mapepo ya baharini, maana bahari zina mambo mengi sana makubwa mazito. Lakini akawaambia, ni mimi, msiogope. Ndipo Petro alisema kama ni wewe, niruhusu na mimi nitembee juu ya maji kama wewe. Akamwambia Yesu, njoo. Akashuka kwenye chombo akatembea. Bahati mbaya sana alishindwa kulenga macho yake kwa Yesu, akaanza kulenga kwenye mawimbi alikuwa anamyumbisha, akaanza kuzama. Bahati yake njema ni kwamba alimuita Yesu. Yesu akamshika mkono. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa alishuka chini sana Yesu ili atuokoe. Ujio wa Yesu duniani ni uhuisho au urejesho na ni uamsho wa kwenda kwa Yesu. Ujio wa Yesu duniani ni upatanisho kati ya Mungu na sisi. Alileta upatanisho mkubwa sana kati yetu na sisi na Mungu. Ni uamsho wa kutosha kabisa kutuamsha kutoka usingizini. Upatanisho ni kitendo cha kuweka sawa pande mbili zinazotofautiana. Sisi tulimkosea Mungu tukafarakana naye. Kwa hiyo ilibidi aje mpatanishi wa kutupatanisha na Baba ili tuweze kuhesabika pia kuwa wenye haki. Hivyo basi, kuzaliwa kwa Yesu ni ufufuo, ni uhuisho. Alileta uhuisho wa aina fulani, uamsho mkubwa. Kwa kuzaliwa kwa Yesu kulikuja si hivi hivi, kulikuja na uamsho wa kimungu ndani ya wanadamu. Ni ufufuo waliokufa kiroho waweze kufufuka, na uamsho pia. Tunaposherehekea Krismasi au tunaposherehekea Krismasi, tunaadhimisha urejesho wa uhusiano kati yetu sisi na Mungu aliyetuumba. Turejeshe uhusiano wetu tuliopoteza, uhusiano wetu uliopotea turejesha katika Bwana. Tunaona kwamba kitendo cha Yesu kushuka chini na kuchukua mwili wa kibinadamu kilitufanya tuwe karibu sana na Mungu. Maana anapoitwa Emanueli, maana yake tuko ndani yake, yuko ndani yetu. Akaitwa Emanueli, Mungu pamoja nasi. Walitufanya kwamba tuwe karibu sana na Mungu. Kule Yesu kuitwa Emanueli kumemfanya Yesu kuwa 100% ni mwanadamu na 100% ni Mungu. Pia ni ujio wa Yesu muumbaji mkuu wa kuchukua mwili huu wenye mateso kuonyesha somo muhimu sana la unyenyekevu. Huo ni unyenyekevu wa ajabu sana. Kitu anachokifanya Yesu ni unyenyekevu hali ya juu sana. Unyenyekevu ule sasa hivi kwenye dunia ya sasa umekwisha. Babake hakuna unyenyekevu tena. Hakuna watu wanapenda kunyenyekea. Watu wanapenda ukubwa, wanapenda kuwa juu sana. Lakini Yesu ni mfano wetu mwema aliyeshuka na akanyenyekea kwa ajili ya kuukomboa ulimwengu. Tunapaswa kushuka na kunyenyekea kwa kujali sana wokovu wetu. Wokovu wetu unahitaji unyenyekevu. Wokovu wetu unahitaji watu ambao wanamtafuta Mungu kwa bidii, watu ambao watashuka, watu ambao wataacha usingizi wao waingie kuomba, watu ambao watautafuta uamsho wa Bwana, watu ambao Yesu atakuwa ndani yao, watu ambao watambeba huyo Kristo kama alivyo na kumpeleka kwenye dunia, watu ambao wataamka pale walipolala, watu ambao watasimama katika nguvu ya Mungu, watu ambao watamtazama Mungu katika maisha yao, watu ambao watakuwa na mabadiliko ndani yao. Mabadiliko yanatakiwa yaonekane ndani ya kanisa kwamba tumembeba Yesu aliye hai, Yesu mwenye uweza, Yesu mwenye mamlaka, Yesu mwenye nguvu zote. Haleluya! Lazima hapo mabadiliko ndani yetu. Wakati umekwisha, Yesu amekaribia kurudi sasa. Tuhubiri tu kuhusu kufa kwa Yesu, bado na kuzaliwa kwa Yesu tu peke yake. Sasa tunahubiri kurudi kwa Yesu mara ya pili. Na kweli Yesu alizaliwa. Na hiyo unajua nilisema hivi.
Tunaadhimisha kuzaliwa kwa Yesu, lakini pia tunaadhimisha ukombozi wetu hapa duniani. Kuzaliwa kwa Yesu leo tunasema Jesus birthday, ila sijasikia ukimwimbia, lakini ndio tunaadhimisha hivyo. Lakini Yesu tulionao sasa si mtoto tena, ni Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye mamlaka. Sasa sifahamu umembeba Yesu yupi, aliyezaliwa tarehe 25 au Yesu mpya, Yesu mwenye nguvu, mwenye uwezo, mwenye mamlaka katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakorintho wa pili mlango wa 5 mstari wa 19. Wakorintho wa pili mlango wa 5 mstari wa 19 inasema, yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake. Hii inatia moyo sana. Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, na ametia ndani yetu neno la upatanisho. Kumbuka ametupatanisha nafsi yake, alafu ndani yako ameweka neno la upatanisho. Mimi naweza nikaweka neno la uamsho hapa, neno la uvuvio hapa, neno la kuamka hapa, neno la upatanisho. Maana yake ni kwamba mtu wa Mungu ambaye umeokoka unatakiwa uwe na uamsho mwenyewe kwanza, alafu huu uamsho nao uchukue upeleke kwa dunia kama upatanisho. Kuna watu wamemwacha Mungu mbali sana, hawakumbuki habari za Mungu. Ni wewe ambao utainuka, ni wewe ambao utasimama, ni wewe ambao utasimama imara katika Mungu, ufanyike kwa upatanisho kwa watu hawa. Tuwapatanishe na Kristo. Kristo alimaliza kazi yake, ametuachia sisi. Tuchukue upatanisho huu tuwapelekee watu wengine ili wapate kupatana na Mungu aliye hai. Waache kuishi maisha ambayo hayafai. Tunaona wakati ambapo Yesu anazaliwa, alizaliwa kwenye hori la ng'ombe kwa sababu nyumba zote za wageni zilijaa wageni. Hakuna nafasi ya kuzaliwa Yesu. Na hata leo watu wamemwacha Yesu. Fikiria wakati wa Christmas iliyopita, ni kweli inatangazwa kabisa ni kuzaliwa Yesu, lakini je, watu wafanyaje? Na ndio maana watu wanaandika Xmas. Yaani Xmas wanaona kwamba tunafupisha, lakini Xmas maana yake kwamba ile X imemkata Kristo. Na kwa sababu Christmas ni sikukuu pamoja na Kristo. Sasa ikiwekewa X ile Christmas, ile Christ au Christ au Kristo utakavyoita, ikiwekewa X maana yake kwamba imebaki mass ambayo haina kitu. Kwa mtu anaweza kunywa pombe, anaweza kufanya chochote, anaweza kusherehekea, wanaweza kufanya ukahaba, wanaweza kufanya vyote wanavyotaka, wanaweza kuishi wanavyotaka wenyewe, maana inawaruhusu kufanya hayo. Lakini Wakristo tuabudu Xmas, tuna Kristo aliye hai ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa watu wengi hata wakati ule Yesu anazaliwa, walikuwa kwenye masherehe yao, walikuwa kwenye majumba yao, walikuwa kwenye mahoteli yao, walikuwa kwenye nyumba za wageni zao, lakini Yesu akazaliwa kwenye hori la ng'ombe. Mahali pa kulia ng'ombe ndiko Yesu alizaliwa. Amekosa nafasi. Na kuna wengi dunia leo ambao hawana nafasi ya Yesu kuingia ndani yao. Ni sisi ambao tunahitajika kabisa kuchukua nafasi kuwapelekea habari njema. Bwana asifiwe sana. Watoke kwenye usingizi wao, wainuke, watoke huko. Kusudi la Mungu kwetu ni kumtuma Yesu kwetu ili atufanyie amani. Kuna aina mbili za amani. Yesu alipokuja alileta amani, anaitwa mfalme wa amani. Kuna aina mbili za amani. Ya kwanza, amani kwa Mungu. Amani kwa Mungu ni kusamehewa dhambi zako. Ukiwa mwenye dhambi hauna amani kwa Mungu, kwa sababu akikuangalia haoni kitu chema kwako. Mtu ambaye anaishi dhambini hana amani kwa Mungu na wala hatajisikia kuwa karibu na Mungu, maana yuko mbali sana na Mungu. Mtu anaishi dhambini, mtu hataki kuacha dhambi zake, hana amani kwa Mungu. Kama unataka kuwa na amani kwa Mungu, lazima utubu dhambi zako ili amani ya Mungu iingie ndani yako. Kwa ya kwanza ni kwamba kuwa na amani kwa Mungu, hiyo ni namba moja. Yaani umesamehewa dhambi, umesamehewa dhambi zako, umesamehewa dhambi zako na amani, unakuwa na amani na Mungu. Na hiyo ndio upatanisho. Unapatana na Mungu, unapatanishwa na Mungu. Kristo anapatanisha na Mungu, unakuwa na amani. Niambie kwa mfano, kuna mtu mmoja ambaye Alikuwa hana amani na jirani yake. La kwanza alifanya kitu kibaya sana. Yeye alizini na mke wa mtu. Alipofuma akakimbia. Yeye hakumuona yule mtu. Sasa kuna mkutano kumbe alikuwa mkubwa sana. Yule bwana akaenda na mkuki pale. Kufika na mkuki pale, kwa sababu namtafuta mbaya wangu na namuona alipo, alikuwa hamjui. Wakashangaa jamaa anatimua kutoka kwenye mkutano ule na kimbia mbio. Wakamkamata, mbona unakimbia? Anataka kunichoma mkuki. Sasa akuchoma mkuki vipi? Mbona ameelekeza mkuki hapo? Mbio. Kwa nini ndani yake hakuwa na amani? Hana amani na yule mtu. Akaona huyu mtu atanipiga mkuki mimi. Sasa watu wote tuko hapa, mbona wengine hawajakimbia? Oh, nilikuwa namuona macho yake ananiangalia mimi. Anakuangaliaje? Macho yake yalikuwa yananiangalia mimi. Sasa wewe ndio umefanya kitendo hiki kumbe wewe. Wewe ndio mwenyewe. Ukawa umejishtaki yeye mwenyewe. Ukiwa umetenda dhambi huwezi kuwa na amani na Mungu. Amani kwa Mungu huwezi. Huwezi. Lakini pia aina pili ya amani ni amani ya Mungu. Hii amani ya Mungu moyoni mwetu, tunapokuwa moyoni mwetu baada ya upatanisho, tunajisikia kuwa na amani ya Mungu ndani yetu. Kwamba kama mtu unatenda dhambi, amani ya Mungu ndani yako haimo. Japokuwa tunaiacha na hatuikubali kama ilivyo. Lakini ukishatubu unakuwa na amani ya Mungu ndani yako. Una amani ya Mungu, na ukiwa na amani utakuwa na amani na watu wengine. Watu wengi sana kwa kuwa hawana amani wanaharibu na hata amani za wengine. Kwa sababu ndani yake mwenyewe hana amani, kwa hiyo inakuwa kwamba anaharibu hata amani za wengine. Na ndio maana akaja mfalme wa amani, mkuu wa amani, Mungu mwenye nguvu, shauri wa ajabu, huyu Yesu Kristo. Ili tuwe na upendo wa Mungu, unyenyekevu wa Kristo ambaye aliitwa Emmanuel, unatufaa sana. Tunajifunza nini kuhusu Christmas? Ili tuwe na upendo wa Mungu. Tunapokuwa kwenye Christmas kama iliyopita hii, tunajifunza jambo moja kwamba ili tuwe na upendo wa Mungu. Maana Mungu alipopenda ulimwengu alimtoa mwanawe, na mwanawe akashuka mpaka chini kutukomboa. Lakini B, tuwe na unyenyekevu wa Kristo ambaye alikuja akaitwa Emmanuel, Mungu pamoja na wanadamu. Leo hii unaweza kwenda kwenye maeneo ya maombezi, ukienda kwenye maeneo ya maombezi mpaka mtu ambaye ana status za kwenda kumwona mtume na nabii. Kama wewe wa chini sana huwezi kumuona. Umuone kwa vipi? Haiwezekani. Na hicho ndicho kanisa Church of God World Missions tunapigania sana uaminifu na unyenyekevu katika watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wengine aliniambia ukanitengenezee makochi, niwekee kochi pale. Nasema I'm not a big man. It's a normal person. Sina wale ambao wanakalia makochi ya wakalie, lakini mimi siwezi kukalia makochi kama yao. I'm the same person. Ni kama mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana wale ambao wanakuwa kwenye mikutano na mama mchungaji hapa anaelewa. Wakati mikutano yetu ya Church of God popote pale ilipokuwa Zambia, tulikuwa na askofu mkuu wa ulimwengu, General Overseer, ambaye anaongoza nchi 184. Kanisa limeenea katika nchi zaidi ya 184 katika ulimwengu. Lakini tulikuwa tunajipanga naye mpaka kupanda kusogea. Tuna line pamoja, tuna queue pamoja. Na wakati mwingine unafika no, you go. Anakuachia nafasi upite. Hatuko katika hali ya kutaka sisi watu wakubwa sana. Na ukiwa miongoni mwetu wote hawa, hauwezi kuelewa nani ndiye general overseer. Na wakati mwingine unaweza kupata nafasi hata kumsalimia. Na nifika nikamsalimia nikampa mkono. Kusalimiana kabisa. Lakini wengine nani ajaribu hivi. Leo hii kama wachungaji tu mitume hawa na wengine, anahubiri huku kuna bodyguard nyuma. Anakimbia hivi na bodyguard wanakimbia. Wewe Yesu hakuwa na bodyguard wa kumlinda. Yesu hakuwa na bodyguard. Haleluya. Na ukiangalia Yesu maisha yake unyenyekevu, hakuna Anajiita Bwana mkubwa. Ukikuta katika kukaa walikuwa na karamu kwenye meza. Kwa hiyo ilikuwa ni vigumu sana kumpata ujue Yesu ni nani, Bwana mkubwa ni nani. Wote walikuwa pamoja kama marafiki. Na alikuwa na marafiki mpaka wadogo wakina Mariamu, wakina Lazaro. Normal believers. Yaani waamini wa kawaida. Anakwenda mpaka kwenye nyumba zao. Anakaa kwenye nyumba zao, waamini wa kawaida ambao hawana cheo. Hata akasema kwamba Yesu rafiki yako amefariki, rafiki yako amekufa. Ungekuwepo hapo asingekufa. Yesu alijishusha sana. Na ndio maana wale watu Wayahudi walikuwa wajanja. Wakajua hatuwezi kumtambua Yesu ni nani kati ya watu hawa. Lazima tutafute mtu ambaye anamjua vizuri. Kwa sababu akiwa pamoja nao huwezi kujua mkubwa ni nani. Leo hii ukiniwekea kiti pale nikakaa pale, mtu akija na pastor yake atanilenga pale pale, huyo huyo ndiye mwenyewe. Nimegeuka sasa hivi nakaa pale, nikae pale, nakaa hapa. Miongoni mwa wazee wa kanisa wenzangu. Akija tushutu wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio picha ya Yesu. Wakaona haiwezekani kumpata huyu mtu mpaka tutafute mtu miongoni mwao anayemjua vizuri. Ndio maana zamani tulikuwa tunaimba wimbo huu. Safari za Yesu duniani zilikuwa ni za ajabu, hakupata na wala punda. Bwana, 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 mbona mateso, mbona, e Bwana, mbona mateso, mbona Mwokozi, mbona mateso dunia. Bwana, mateso dunia. Hizo nyimbo hawazitaki. Wanataka chimbwa chimbwa shetani tumtupe huko. Matokeo yake wanachimbulia wao. Kanyaga shetani, kanyaga. Kanyaga shetani, kanyaga. Wewe utamkanyaga shetani kweli wewe? Matokeo yake unakanyaga wewe. Nyimbo za kisasa hizi. Lakini kwa nini tunaimba hivyo? Wakati ule usafiri wa heshima ulikuwa ni punda. Ndio lilikuwa gari la damu. Yaani kama ni gari ndio ilikuwa la kuheshimika sana. Na ndio ilikuwa inapanda na wafalme. Alipanda mara moja tu punda. Yesu akiingia katika mji wa Yerusalemu kama mfalme, akapanda juu ya punda. Pale pale somo zuri sana pale. Haleluya. Watu walipomwona anakuja wakaimba Hosana mwana wa Daudi, Hosana mfalme. Wakati huo alikuwa mfalme anaingia Yerusalemu, na ndio maana alipoingia kwenye mji ule alitumia nguvu za kifalme, akapindua meza, akapindua kila kitu walikuwa wanafanya biashara ndani ya nyumba ya Bwana, akapindua pindua, akavunja vunja, na wala hakuna aliyemgusa wala aliyekohoa hakuwepo, maana mfalme ameingia Yerusalemu. Haleluya. Na wakati akiingia walitandika nguo, walitandika vitenge, yeye yuko juu ya punda. Aliyekuwa anakanyaga vile vitenge nani? Eh? Sasa alikuwa mtandikia Yesu au punda? Ah, jamaa tuseme vizuri. Alikuwa anatandikiwa punda au Yesu? Sio punda. Nikupe kitu kimoja. Sasa huyu punda tufanye hivi, tuimagine hivi, tufanye hivi kama kuwaza hivi. Alafu kesho yake arudi asema jana ulinitandikia nguo nikakanyaga, maana mimi ndio nilikuwa nazikanyaga, sio Yesu. Yesu alikuwa juu yako. Sasa leo narudi wanitandikia tena. Anarudi kuingia kwenye mji wa Yerusalemu mwenyewe, tu anatembea tu mwenyewe. Atapigwa marungu huyo. Watoka hapa punda, unaingiaje hapa? Si jana nilikuja mkanitandikia nguo. Sio wewe, tulitandikia aliyekuwa juu yako. Ala. Kwa hiyo ukifanya kazi ikafanikiwa, usikubali kupokea utukufu, mwachie yule mbele. Haleluya. Haleluya. Leo tunajua watu ambao ni punda wanaokanyaga nguo bila Yesu ndani juu yao, bila Yesu kutembea pamoja nao, peke yao lazima muingizwe kule kwa jina la Yesu. Haleluya.
Amembeba Yesu kuingia naye Yerusalemu. Ndio siku ya kwanza ambayo ameingia Yerusalemu kwa punda, lakini siku zote alikuwa anatembea kwa miguu. Popote pale soma uniambie ni wapi ambapo Yesu alikuwa anakwenda. Hiyo ndio kwa gari ya kifahari kipindi hicho. Lakini leo nionee sasa mambo yanavyokwenda. Siku hizi wanasema hao mitume wenzangu hao wa kijijini watapeana mahindi huko. Yaani wao wote, angalia wote mitume wote wanakaa mjini tena Dar es Salaam hapa hapa. Wanajua there is money. Lazima tuwe na roho ya Yesu Kristo ya unyenyekevu ndani yake. Aliyeshuka akiwa ni Mungu, lakini akawa akatembea kwa miguu, akapanda milima, akashuka, akachoka, lakini bado alikuwa amebeba umisheni wa Baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tuache mambo yetu yote tumpeleke Yesu. Lazima tumbebe Yesu tumpeleke watu. Lazima tumbebe Yesu alete watu kwa Yesu. Kanisa haliwezi kupata uamsho wa kweli kama hatujambeba Yesu. Hatuwezi kuwa na nguvu ya kukua kiroho kama Yesu hatuwezi kupeleka ushuhuda kwa wengine. Ya hapa inatosha, twende mapolini walete watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima. Kwa namba moja tunajifunza Christmas kwa nini gani? La kwanza tuone upendo wa Mungu. La pili tuone unyenyekevu, tuwe na unyenyekevu wa Kristo ambaye aliitwa Emmanuel. Lakini la tatu urejesho wake, yaani uhusiano na uamsho kwa dunia. Yaani inatuletea uhusiano na uamsho kwa dunia. Lakini ya nne upatanisho wake kwetu sisi. Tuwe upatanisho naye. Ya tano amani kati yetu na Mungu na amani mioyoni mwetu baada ya kusamehewa. Vitu ni vya muhimu sana. Waweza kuwa navyo. Napenda kuzungumzia mambo kadhaa hapa. La kwanza ni upendo wa Mungu kwetu. Ili kuwa na upendo wa Mungu, tunapaswa kuishi sawasawa na mapenzi yake. Ili tuweze kuona upendo wa Mungu, watu wa Mungu lazima tuishi sawasawa na mapenzi yake. Maisha ya kuishi mguu mmoja nje, mguu ndani mwingine. Maisha ya kuishi katika Mungu wakati mwingine kwenye dhambi. Japokuwa sasa hivi dhambi hazikemewi, zimekuwa kama jambo la kawaida tu katika makanisa. No. Na kipindi hiki nitakuwa mkali sana juu ya dhambi sana. Tunapaswa kuishi sawa sawa na mapenzi yake. Tulishike neno lake, tumpende kwa moyo wetu, kwa mioyo yetu yote. Tuenende katika njia zake, tushikamane naye, tumtumikie kwa mioyo yetu yote. Tuyashike maagizo yake kwa upendo, tuishike kweli katika upendo na tukue kumfikia yeye aliye kichwa, yaani Kristo. Na tena tuepuke kuipenda dunia. Ili tuwe na upendo wa Kristo lazima tuepuke kuipenda dunia. Tuishi maisha ya bidii na juhudi kubwa katika Mungu. Watu wengi sana wana bidii kwa kazi zao, lakini kwa mambo ya Mungu wako wavivu sana. Hakuna vivu namna hiyo. Jambo la pili, unyenyekevu wa Kristo kwetu. Upendo wa Mungu kwetu, lakini la pili ni unyenyekevu wa Kristo kwetu. Tuige unyenyekevu wa Kristo. Unyenyekevu huleta kuinuliwa. Neno la Mungu linatuambia katika Mithali 15 mstari wa 33. Mithali 15:33 neno la Mungu linasema, kumcha Bwana ni maonyo ya hekima, na kabla ya heshima hutangulia unyenyekevu. Kabla ya heshima haijaja, lazima utangulie unyenyekevu. Hiyo ni Mithali 15:33. Unyenyekevu ni nia ya Kristo. Yesu ni mnyenyekevu wa moyo. Tunasoma hivyo kama unyenyekevu wa moyo katika Mathayo 11 mstari 29. Mathayo 11 mstari 29 anasema, jitieni nira yangu, mjifunze kwangu. Tunatakiwa tujifunze kwa Bwana. Haleluya. Bwana asifiwe. Lazima tujifunze unyenyekevu kwa Bwana. Siku ambako unatembea huku kuna mabodyguard manini, yani hiyo yote ni kukosa.
Imani kwamba unalindwa. Yaani mitume wa leo jamani, yaani hii taabu kweli, shida kweli. Yaani kitu gani kifanya tembea na bodyguard? Nini anachokifanya mpaka tembea? Alafu waoga kufa. Maana hata wengine hawaendi. Na ndio maana hata kuhubiri kwamba Yesu anakuja hawahubiri. Wala hawahubiri kwamba kuna kujazwa Roho Mtakatifu, hawahubiri. Wasikilize tu kwa makini. Kama kuna mtu anahubiri juu ya kujazwa Roho Mtakatifu kwamba watu wajazwe Roho Mtakatifu, waiseme nilikuwa nikaongea hapa. Hakuna. Maisha ushindi hakuna anaweza kuhubiri. Pokea tu miujiza, pokea uponyaji, pokea baraka, utajirisho. Ni mambo mema, tukatae, tunahitaji utajirisho, tunahitaji miujiza, tunahitaji mambo yote tunayataka, lakini lazima tuwe na mpangilio. Nini cha kwanza? Cha kwanza ni ufalme wa Mungu. Ndio maana Yesu akasema katika Mathayo 6:33 kwamba utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, hao mengine mtazidishiwa. Mengine tutaongezewa tu. Ukiupata ufalme wa Mungu umepata kila kitu. Lakini watu hawana haja na ufalme wa Mungu. Kitu nilichokiona nilipokuwa nikiangalia hali ya utumishi huu, wale wanaohubiri kwamba kuna wokovu, kuna kuokoka, kuna mbingu, wanaogopa sana kufa. Yaani wanaogopa kufa kweli kweli. Wainjilisti wenzangu wanaogopa kufa hawa. Hawataki kufa. Sasa tutaishi duniani hapa milele. Lazima tukubali kubeba msalaba wa Kristo na kumfuata. Kwa lazima kabisa kabisa kwamba tujitie na nira yake. Anasema jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Haleluya. Sasa hivi hakuna watu wapole na wanyenyekevu wa moyo. Watu wamejaa kiburi. Kama mtu anatangazwa na yeye amenyamaza, anamwambia njoo kwa baba lao. Na huku watu mtu amenyamaza hataki kukataa kwamba jamani mimi sio baba lao. What is going on? Mtu kama huyo ukimkaribisha hapa anatakiwa msifu sana. Huyo mtenda miujiza mikubwa, dokta, vyovyote viseme right reverend, mpaka mafuta wa Mungu. Akisimama hapa miujiza itatembea. Sio Yesu atatembea, miujiza itatembea. Mahali popote alipokanyaga watu walimuona Mungu. La, nonsense. Lazima Kristo ndiye atangazwe, Kristo ndiye ainuliwe, Kristo ndiye asifiwe, sio mwanadamu. Haleluya. Lakini watu hawaelewi. Watu wanatekwa tu, wanaenda tu kigiza giza. Tujifunze kwake unyenyekevu. Tujifunze kwa Bwana. Na ndio maana kanisa hapa kanawaambia. Hata nilipokuwa askofu mkuu hapa niliwaambia jamani, mimi ni mchungaji wenu. Na kitu cha kwanza nilichokifanya nilivunja ile mambo ya kuita askofu hapa. Nikasema mimi ni mchungaji wenu. Na mnahakikisha wakati walipokuja kutoka mikoani, wakisikia wananiita mchungaji, wanasema unamshusha mchungaji wetu, askofu wetu, anasema hapana, huyu ni mchungaji wenu. Kwani jiweke mbali na mimi. Na nikamwambia kwamba niko tayari kuwahudumia. Mtu anasumbuka, anateseka. Nimesaidia wengi sana mikoani, wananipigia simu na waombea, wanapona. Lakini wa hapa hapa kuwa na shida yake amwambie mchungaji no. Anabakia peke yake, shauri yako. Wewe ukumbuka kumekucha. Niko hapa kwa ajili yenu kuwatumikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na niko open wakati wote, masaa 24. Simu yangu ziko wazi kwa ajili ya kuhudumia watu katika matatizo yao. Sasa ukishindwa ushinde mwenyewe. Lakini Yesu alikuwa mnyenyekevu. Anasema tujifunze kwake maana alikuwa mnyenyekevu wa moyo. Nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Hiyo ni Mathayo 11:29. Kinyume cha upole na unyenyekevu ni jeuri na kiburi. Ndio kinyume chake. Bwana katika Zaburi 147 mstari wa 6. Zaburi 147 mstari wa 6 inasema hivi: Bwana huwategemeza wenye upole, huwaangusha chini wenye jeuri. Wenye jeuri huwaangusha. Ukitaka kuinuliwa na Mungu, nyenyekea, shuka. Tawi la mti ambao umejaa matunda hushuka chini, huinama. Ukitaka uone mti ambao una matunda, hauwezi kuona umesimama hivi mara moja. Matunda na ufanya uweze kuinama, maana umejaa. Kama ni mwembe, maembe, ile maembe yako juu yake yatafanya hilo tawi lishuke chini. Waga najifunza juu ya mbaazi, mti ambao umejaa mbaazi, zile mbaazi zile utakuta shina lote limeinama chini.
Ule ambao hauna mbegu, hauna matunda, umesimama wima hivi. Ukitaka kufanikiwa lazima ushuke chini, mtafute Bwana kwa maombi, mtafute Mungu aweze kuonekana katika maisha yako. Watu hawachoti maji kwenye milima, wanachota maji bondeni. Kwenye mlima huwezi ukaenda kupata maji pale. Sana sana kama ni Kilimanjaro, utaenda kuganda huko kwa barafu. Wanachota maji bondeni. Na maji mvua ikinyesha kwenye mlima yanashuka chini kabisa. Asubuhi tulikuwa tunajifunza juu ya kubomoa au kuvunja ardhi iliyo ngumu, ardhi isiyosikia, breaking the fallow ground. Kisuguu unakiona kimeinuka, hata mvua inyeshe namna gani, maji yanashuka chini. Ukienda kuchimba utakuta ni kikavu, yatapiga mafuriko, lakini ukichimba kwenye kisuguu utakuta ni kikavu, maji hayajaingia. Lakini wale walio bondeni, baraka na chemchemi. Watu wenye kiburi hawawezi kufanikiwa hata mara moja. Siku zote hakuna kitu cha kuweza kuwafanya wakaweza kufanikiwa, bali watajaa kiburi na jeuri. Na kiburi kinaweza kisionekane. Tunapokuambia tunafanya kitu na usikubali kufanya, maana yake si mtii. Na kama si mtii, hicho ni kiburi. Sauli alihukumiwa kitu kimoja, hakuwa mtii kwa Mungu aliyekuwa anamwambia. Mungu anamwambia fanya hivi, hakutaka kufanya, ukahesabika ni uasi. Akaambia utii ni bora kuliko dhabihu. Kwa napokuambia tunapokubaliana tufanye kitu na hutaki kufanya, huo ni uasi. Lazima ufuatilie yale ambayo tunasema. Na huo ni ujeuri. Na hicho ni kiburi. Nimeweka hapa dalili chache za mtu mwenye kiburi na jeuri. Ya kwanza, akionywa hukasirika na kususa. Yaani kama hapa mtu utamkemea hapa, hata kanisa anaweza kuhama. Maana ana kiburi, ana jeuri. Lakini mnyenyekevu kunyenyekea. La pili, mtu mwingine akisifiwa, yaani mtu mwingine ukiona anasifiwa, wewe unaumia moyoni. Yaani mwingine akisifiwa, kwa nini sisifiwe mimi? Anasifiwa yeye. Kwani ndiye anafanya vizuri sana. Hicho ni kiburi na jeuri. La tatu, mtu mwingine akiinuliwa, yeye hukasirika na kumwonea wivu. Huyu mtu ana kiburi. Kama kweli anampenda, akiinuliwa ashangilie pamoja naye. Lakini kwa kuwa na kiburi na jeuri, na kwa nini iwe hivyo? Yeye kwani amefanya kazi nzuri? Kwani yeye ni mwombaji sana? Mambo haya yanatokea hivyo. Mtu mwenye kiburi utamtambua kutokana na maneno yake na majibu yake, maana huwa ya kijeuri na huwa ni ya kijeuri jeuri na yenye kiburi. Inafahamika sana. Namba 5, mtu aliye na kiburi, ubinafsi huwa ni kipawa chake. Yaani ubinafsi unakuwa ni hali yake. Na wenye kiburi mara nyingi ndoa zao zinayumba, zinavunjika, zinaharibika, maana yeye ndiye anajiona anafaa kuliko wengine. Lakini la mwisho sita, mwenye kiburi hana utii, maana mwenye utii hawezi kuwa na kiburi wala jeuri. Hiyo ni sehemu hiyo ya kiburi, hiyo sehemu ya pili. Lakini ya tatu ni urejesho. Sehemu ya tatu urejesho. Tunapaswa kwenda na agizo la Yesu, kuwaendea watu na kuwarejesha kwa Yesu kama yeye alivyokuja kuturejesha kwa Mungu Baba. Kama yeye alivyokuja kuturejesha kwa Mungu Baba. Mathayo 28 mstari wa 19 anasema, basi enendeni ulimwenguni mmote, enendeni ulimwengu, enendeni basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkawabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Kama kweli tunamsikia Mungu wetu akituita, lazima twende kwa ulimwengu. Lazima tukaende kwenye injili ya nyumba kwa nyumba, tuwalete watu kwa Yesu. Krismasi Inatukumbusha huduma ya urejesho. Tuwarejeshe waliojeruhiwa mioyo, walioumia mioyo. Tuwarejeshe walioumizwa na kukataliwa. Kuna watu ambao wameumizwa hawana njia pahali pa kwenda, wamekataliwa. Tuwarejeshe waliovunjika moyo. Tuwarejeshe waliokata tamaa. Tuwatoe watu vifungoni na kuwarejesha kwa Mungu. Nilikuwa nikijifunza, nilipokuwa nikisoma katika Matendo ya Mitume, kuna kitu kilinifurahisha sana na kikanivutia sana. Kuna wakati wanafunzi wa Yesu pale, wakati fulani Petro aliwekwa ndani, malaika akaja akamfungulia. Kuna wakati wakawekwa wote, wakarundikwa wote ndani, kesho yake wakahukumiwa kifo. Malaika akaja akawafungulia. Nikajifunza kitu fulani kwamba sisi, malaika maana yake ni mjumbe wa Mungu. Sisi ni wajumbe wa Kristo. Kuna watu wamewekwa gerezani na shetani. Sisi ndio tunapaswa kuyafungua hayo malango watoke nje. Haleluya. Kuna watu wamewekwa kwenye magereza kama Petro. Sisi, malaika maana yake ni mjumbe wa Mungu. Na wewe ni mjumbe wa Mungu. Alipokuwa inaandikwa katika Ufunuo kwa malaika aliyoko Efeso, kwa malaika aliyoko Smirna, alikuwa anaongelea juu ya mchungaji aliyoko kule. Hakuwepo malaika aliyoko anachunga makanisa. Walikuwa na mchungaji anaambia mjumbe aliyoko Samaria, Smirna, aliyoko Efeso, wajumbe. Malaika maana yake ni mjumbe. A messenger. Na mjumbe lazima ubebe habari. Lazima ubebe habari. Kwa kuna watu ambao wamefungiwa magerezani. Hatuhitaji malaika ashuke aje awafungulie. Kuna magereza ya kawaida na magereza ya giza, magereza ya shetani. Hatutamhitaji malaika ashuke aende awatoe kwenye magereza ya mapepo, awatoe kwenye magereza ya mizimu, awatoe kwenye magereza ya umaskini. Ni sisi tunapaswa kusimama kama wajumbe wa Kristo. Wakati shetani amewafungia ndani, anashangaa akija kurudi malango yake yamefungwa sawa sawa, ndani yake hakuna mtu. Yaani wale watu bwana walipowafungia pale wanafunzi wa Yesu mle ndani, wale mitume wale, malaika akaja akafungua malango yale, alafu malango ya Kirumi yalikuwa si mchezo unajua. Alafu walinzi walikuwa wakiwaambia, sheria ya Rumi ilikuwa hivi: akitoroka mfungwa ambao unamlinda unakatwa kichwa wewe. Hiyo ndio, hakuna ubishi pale. Hakuna ubishi. Hakuna ubishi hapo. Kwa wanalinda, wako wanalinda. Wanalinda stoke. Lakini Yesu alipotuma malaika wake akafungua milango, akaenda akawatoa, ikarudi milango we ikafunga kama ilivyokuwa. Alafu wanalinda pale akiwa kama mazezeta hivi. Wako pale analinda milango yote imefungwa, analinda. Vipi salama bwana? Salama sana. Yaani salama sana boss. Naona milango imefungwa. Kufungua kuingia ndani hakuna mtu. Hey! Kulikuwa na nini umetoka umefanyaje? Wanawasikia wanaume wanaimba huko. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Wako wametoka. Sasa hatuwahitaji malaika kuja kuwafungua watu kwenye magereza ya kiroho. Wewe na mimi fanya kazi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ujumbe wa Christmas ambapo Yesu alikuja ni kututoa katika giza. Ndio maana unaona alipoanza huduma yake, alipoanza, ngoja nisomee katika kitabu hiki cha Luka 4 mstari wa 18 19. Tunaona pale
18 na 19, kitabu cha Luka 4. Biblia inasema Roho wa Bwana yu juu yangu,
Roho wa Bwana yu juu yangu,
kwa maana amenitia mafuta
kwa maana amenitia mafuta
kuwahubiri maskini habari njema.
wahubiri maskini habari njema,
Amenituma kuwatangazia wafungwa
amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao,
kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliotekwa.
na vipofu kupata kuona, na kuacha huru waliosetwa. Akakifunga chuo. Alikuja kwa ajili ya kuwafungua waliokuwa magerezani, waliofungwa. Ukisoma katika Isaya ngapi ile? Tunasoma habari pale 42 mstari wa pili. Unaweza kukumbuka kifungu hicho. Nakumbuka sana 42 mstari wa pili sura, so mtanisaidia hapa. Nasoma watu wako magerezani wanahitaji kufunguliwa.
61.
Acha ile ambayo tulisoma hiyo.
42:22.
Kitabu gani?
Isaya.
Soma. Yes, Isaya 42:22.
Lakini watu hawa
Anasema, lakini watu hao,
ni watu walioibiwa na kutekwa,
watu walioibiwa na kutekwa,
wote wamenaswa katika mashimo,
wote wamenaswa katika mashimo,
wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoae, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha.
wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana okoaye, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Hao watu tunataka tuwaendee. Hatuhitaji malaika shuka kuwafunga kwenye magereza haya. Sisi tufanye kazi hiyo. Tukibaki hivi hata baraka hazitakuja wapendwa. Ili baraka zije, lazima tukubali kuwarejesha watu kwa Mungu. Lazima tukubali kuwarejesha watu kwa Bwana. La mwisho la nne ni upatanisho. Upatanisho. Jambo muhimu sana. Upatanisho. Tunasoma katika Wakorintho wa pili mlango wa 5 na mstari wa 18 hadi 20. Neno la Mungu linasema, lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo Yesu, kwa Kristo, na alitupa huduma ya upatanisho. Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, na ametia ndani yetu neno la upatanisho. Basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu, twaomba ninyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu. Kwa sisi ametuwekea neno la upatanisho ndani yetu. Lazima tutoke twende tukawapatanishe watu na Mungu. Mungu anatuhitaji sana katika kazi yake. Na kama tunataka tubarikiwe sana wapendwa, lazima tukubali kwamba waendee watu waende kwa Bwana. Hayo ndio maono yangu ya mwaka huu unaokuja. Kwa maombi, kwa juhudi, kwa bidii, yote itakavyokuwa, lakini tunahitaji kumuona Bwana akifanya kazi. Mambo mengine haya tunahitaji mto unaotembea, mto wa maji unaofurika. Haya mengine madogo madogo yatakuwa yanafurikishwa na kwenda. Lakini kama tutakaa tu, tutaendelea kuumia, tutaendelea kusumbuka na kuteseka. Simama juu. Praise me, tuimbe wimbo unasema Bwana aliyewaita, namba 67. Bwana aliyewaita. Bwana aliyewaita. Ndio wimbo huo. Bwana aliyewaita. Bwana ametuita. Hakutuita tukae tu. Hakutuita tushangae shangae. Ametuita kwa kusudi maalum. Amekuita kwa kusudi maalum. Kila mmoja husika. Kila mmoja husika kwa msaada wake. Namba 67. Bwana uliyewaita watakatifu wako wawe mitume wachunga lishe kundi lako wanyonge na wenye Jehova Mungu waweka ndani yetu roho ya upatanisho. Tunahitaji ukapatanisho ulimwengu na wewe Bwana. Wakati umekaribia kurudi Bwana, ambapo tunatoa hesabu zetu Bwana mbele yako, tunahitaji Baba tuwalete watu wako Bwana. Tunapokuja, huu ni mwaka ambao tunahitaji tuone ukuu wako Bwana, tunahitaji tuone nguvu zako Jehova, na ushindi wako ulio mkuu sana Bwana wa Bwana. Kwa neema yako Baba na kwa nguvu zako, naombea watu wako hao Bwana, naweka mikononi mwako Jehova, naweka mbele zako mfalme wa amani, wema wako ukionekana juu yao, utukufu wako ukionekana juu yao, ushindi wako ukiwa pamoja nao Bwana. Wakuone wewe ambao unaweza, wakuone wewe ambao unatenda, wakuone ambaye ni Jehova, wakuone ambaye ni jemedari, wakuone ambaye ni Bwana wa Bwana, wakuone ambaye peke yako unaweza Bwana, katika nguvu zako, katika uwezesho wako, katika mamlaka yako, katika ushindi wako, rehema zako zikionekana Mungu wetu aliye hai. Tukauone ukuu wako Bwana, tukauone ushindi wako Jehova, wakuone wewe ambao unaweza, wakuone wewe ambao unatenda kwa mapenzi yako na makuu na kwa nguvu zako Bwana wa majeshi, na kwa ushindi wako Bwana wa Bwana. Watu wako Baba, tuko mbele yako, tuko mikononi mwako Bwana wa Bwana. Na waleta watoto wako hao mikononi mwako, weka roho ya uamsho ndani yao, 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 weka roho ya mrejesho ndani yao katika jina la Yesu hai. Weka roho ya uamsho ndani yao katika jina la Yesu hai. Wale wadhaifu wapone magonjwa yao, wale wanyonge waweze kuinuka pale walipo, wakuone wewe ambaye ni Bwana wa Bwana, wakuone ambaye ni Bwana wa majeshi, wakuone ambaye ni kimbilio lao, wakuone ambaye ni Bwana wa Bwana. Rehema zako Baba zikionekana, ushindi wako Baba ukionekana, nguvu zako Baba zikionekana, utukufu wako Baba ukionekana, katika nguvu na katika uwezo, katika mamlaka, katika ushindi, utuhuishe upya, utuhuishe upya, utuhuishe upya, ili tuwaendee wengine, utuhuishe upya ili Baba tuweze kuwaleta wengine kwako. Jina lako libarikiwe Bwana, ukuu wako ukionekana na nguvu zako Baba zitaenekana sisi Bwana. Asante Bwana wa Bwana, asante Jehova mwenye uwezo, katika utukufu wako na katika uwezesho wako mkuu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, amen. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya kanisa lako. Nakushukuru Mungu wetu uliye mwema. Nakushukuru Mfalme wa falme kwa sababu mwaminifu. Wema wako na fadhili zako Baba ni kuu sana kwetu. Tunapoelekea kuvuka mwaka huu kuingia 2021, naomba neema yako na rehema zako Baba ziwe kwa kila mmoja, na utukufu wako Baba ukiangaza katika maisha yao. Wakati umefika wa kujikana wenyewe na kuubeba msalaba wako Kristo tukufuate. Naweka pia maombi ambayo tutakuwa nayo wiki ile inayokuja, kila mmoja aweze kujitoa kikamilifu kwa ajili ya kuombea kanisa na kuombea maisha yake mwenyewe. Wema wako ukionekana na nguvu zako Baba zikidhihirika. Tunamshukuru Mungu wetu, amen, kwa sababu upo na utafanya mambo makubwa mno kwetu. Ubarikiwe jina lako ambalo ni kuu na uwezo wako wa ajabu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, amen.